Tarehe 3 mwezi Januari mwaka 2023. Mtazamaji, ninakusabahi popote ulipo, nikitumai kwamba siku yako imekuendea vema. Hujambo na karibu, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mtazamaji, tunazo taarifa chungu nzima, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo.
Wakazi wa mtaa wa Pioneer mjini Eldoret wafurushwa makwao, ikisemekana kuwa ardhi hiyo inapangiwa kutumika kwa mpango wa serikali wa nyumba za bei nafuu.
Hiyo haiko fair kwa watu wenye walikuwa wameishi estate kwa muda mrefu. Wangefanya hivi, wangewacha watoto waende shule, alafu mtu ajipange ahame kwa usalama.
Chama cha mawakili nchini LSK kuandaa maandamano juma lijalo kufuatia semi za rais kuhusu ufisadi katika idara ya mahakama.
The Law Society will be organizing a countrywide peaceful demonstrations where we will read and affirm the oath that each and every one of the advocates of the High Court of Kenya took to protect the rule of law.
Huku wanasiasa wakizidi kulumbana.
On the subject of Mr. Ruto's latest strange rage, the judiciary is too critical to be to the well-being of our country.
Na wachanganuzi wasema kuwa huenda Wakenya wengi wakapoteza ajira mwaka huu kutokana na mzigo wa ushuru kwa biashara za kibinafsi.
Kenya being a net importer, we are so susceptible to foreign exchange rate in that if the exchange rate continues to depreciate as it is doing right now, we are expected to see increased prices of imported goods, which will consequently lead to an increase in inflation domestically.
Imegonga saa 1 juu ya alama. Karibu kwenye taarifa zetu mtazamaji jioni ya leo. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Zaidi ya wapangaji 1000 katika eneo la Pioneer mjini Eldoret wamefurushwa ili kupisha kuanza kwa mradi wa mpango wa nyumba ya bei nafuu ya Rais William Ruto. Wapangaji hao ambao walifurushwa kutoka nyumba 200 inayomilikiwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu waliandamana kuzuia shughuli hiyo kufanyika, wakilalama kuwa hawakupewa ilani yoyote kuhusiana na shughuli hiyo.
Kulingana na wakazi hao wenye ghadhabu, serikali haikuwapea ilani yoyote kuhusiana na kufurushwa kwao kutoka kwa takriban nyumba 200 inayomilikiwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu.
Tulipewa kutoka January, February na March. Na kwa saa hii ni January. Hakuna mtu mwenye amejipanga, shule inafunguliwa, wamefanya tu kitu yenye si mzuri. Hiyo haiko fair kwa watu wenye walikuwa wameishi estate kwa muda mrefu.
Aidha, wakazi hao wanasema kuwa serikali ya kaunti iliahidi kuwapa fidia ya shilingi 10,000 ili kuwawezesha kuhama katika eneo hilo. Hata hivyo, wengi wao hawajapokea fedha hizo kufikia sasa.
Na watu wa kwanza walikuwa wamesema watu 8 wahame, wapewe pesa wahame, hii wengine twende polepole. Alafu wakasema tutapewa shilingi 10,000 kila mtu. Lakini sasa mpaka saa hii hatujaona wale wanahusika.
Shughuli hiyo ambayo inasemekana inatekelezwa ili kupisha kuanza kwa ujenzi wa takriban nyumba 1508 mahali ambapo ghorofa 9 ilikuwepo, inatarajiwa kuanza wiki ijayo baada ya ufunguzi rasmi na Rais William Ruto.
Hizi zimekuanga nyumba 200. Sasa hizo gavana akasema 200 zile zitakuwa hapa zitakuwa za kaunti ya watu kukodisha. Lakini sisi hatujapewa express information ile ambayo inatuhusu ati sisi benefit.
Hapo jana maafisa wakuu kutoka serikali ya kaunti ya Uasin Gishu ikiongozwa na Gavana Jonathan Bii walifika katika eneo hilo na kukutana na familia zinazoishi hapo ili kuwaeleza faida ya mradi wa nyumba za bei nafuu inayotekelezwa na serikali katika maeneo mbalimbali nchini. Zainab Mohamed, TV47.
Asante sana Zainab Mohamed kwa taarifa hiyo.
Na katika taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome ambaye pia ni mwenyekiti wa Tume ya Huduma za Mahakama amejitokeza kutetea idara ya mahakama. Hii ni baada ya matamshi kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wamekemea mahakama na majaji ambao wanadaiwa kutoa maamuzi yanayoonekana kupinga serikali. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Jaji Mkuu Martha Koome amesema kuwa, na nitanukuu, mahakama imepitia mageuzi makini na thabiti na kujenga upya imani na Wakenya kwa kusimama kidete kulinda katiba ya Kenya mwaka 2010 kutokana na historia ya muda mrefu iliyofungamana na dhulma na udikteta. Katiba ilihifadhi uhuru wa mahakama chini ya kipengee cha 160 cha katiba, na kwa upande wake Tume ya Huduma za Mahakama JSC imepewa mamlaka na kipengee cha 172 cha katiba ili kukuza na kuwezesha uhuru na uwajibikaji wa mahakama. JSC ilitiwa moyo na katiba kulinda uhuru huu na kudumisha uwazi wa mahakama kutokana na umuhimu wake na muhimu kwa utulivu na tabia ya kidemokrasia ya nchi yetu. Kwa hivyo JSC imeshuhudia wasiwasi kwamba majaji na maafisa wa mahakama wamekuwa wakikashifiwa hadharani kwa kutoa maagizo ya mahakama ambayo yanachukuliwa kuwa kinyume na mipango na sera ya serikali. JSC ingependa kuthibitisha uhuru na uadilifu wa idara ya mahakama kama tawi moja la serikali kama ilivyoainishwa katika katiba na kuwataka majaji na maafisa wa mahakama wote kuendelea kutekeleza majukumu yao ya mahakama bila uoga wala upendeleo. Mahakama inapaswa kutekeleza agizo la kikatiba katika kipengele cha 160 kinacholinda utekelezaji wa mamlaka ya mahakama. JSC ingependa kuwatahadharisha viongozi wa nchi na umma kwamba katiba inatia wajibu hususan kwa serikali kuhakikisha kwamba sheria inaheshimiwa na kufuata sheria kwa kuwapa wananchi utaratibu madhubuti na kutatua migogoro. Pale ambapo raia anapata amri ya mahakama dhidi ya serikali na kwamba amri hiyo ya mahakama inapuuzwa kwa makusudi au kukaidiwa na viongozi wa serikali, haki ya kupata haki inanyimwa kwa sababu inashambuliwa kwa kiasi kikubwa ufanisi wa mfumo wa kisheria ambao raia wa kawaida wanautegemea kupata haki zao kando na majukumu ya kisheria kutekelezwa. Na chama cha wanasheria nchini LSK sasa kimewarai wanachama wake kote nchini kujiunga na maandamano ya amani wiki ijayo. Kulingana na rais wa LSK Eric Theuri, uhuru wa mahakama sharti utiliwe maanani. Theuri alikuwa akimrushia vijembe Rais William Ruto kwa matamshi yake ya kuonekana kutotii mahakama Jumanne.
Hii program ya housing ambayo itapatia vijana hapa Nyandarua kazi 5,000. Niendelee naye ama ningojee hawa watu watupatie ruhusa? Tuendelee.
Ni matamshi ambayo yameibua mjadala mkali kuhusu utendakazi wa idara ya mahakama, rais akinyoshea kidole cha lawama idara hiyo ambayo inapaswa kuwa himaya utekelezwaji wa katiba. Chama cha mawakili nchini kikimshambulia rais kwa kile wanachodai kuhujumu uhuru wa idara ya mahakama.
The president, therefore, as the foremost custodian of the rule of law, should refrain from undermining the judiciary and instead utilize legal avenues at his disposal to challenge decisions That he finds aggrieving.
Kulingana na rais wa LSK Eric Theuri, Rais Ruto anapaswa kuthibitisha madai yake kuwa wanaowasilisha kesi hizi mahakamani wanashirikiana na maafisa wa mahakama wanaodaiwa kuwa wafisadi.
Public incitement against the judiciary is not only detrimental to our constitutional fabric, but also compromises the sanctity of our legal system.
Chama hiki aidha kimemrai Ruto kuwa mstari wa mbele katika kutii amri ya mahakama ili wananchi wafuate mkondo huo.
Roadside declarations of allegations of corruptions against judges is not something that the head of state should engage in. In the alternative, he should engage the formal systems that are there within the constitution if he has any complaint of corruption against any judge.
Kwa kile kinachoonekana kama njia mojawapo ya kutetea uhuru wa mahakama, chama hiki kimetangaza maandamano ya amani wiki ijayo.
We therefore are calling upon all members of the Law Society of Kenya to don purple ribbons throughout the coming week and join in a peaceful protest countrywide that will be organized by the Law Society.
Stanley Nyaringita, TV47.
Na baada ya Rais William Ruto kukashifu idara ya mahakama akidai kwamba inafadhiliwa kupiga breki miradi ya serikali, baadhi ya viongozi wa kisiasa akiwemo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga sasa wamejitokeza na kuweka wazi kauli zao, huku wengi wakionekana kumkashifu rais wakitaja kuwa matamshi hayo dhidi ya mahakama yanatishia uhuru wa idara hiyo na taasisi nyingine zilizobuniwa na katiba kuwa huru.
Hamjambo kila mtu.
Matamshi ya Rais William Ruto hapo jana katika kaunti ya Nyandarua ndiyo ambayo yamezua utata na kupandisha joto baina ya viongozi wa kisiasa, wakiyataja kama matamshi yanayoashiria urejeo wa utawala wa kiimla nchini.
On the subject of Mr. Ruto's latest strange rage, the judiciary is too critical to be to the well-being of our country and our democracy, making it extremely important that we call Ruto out and tell him that he has crossed the line.
Akizungumza akiwa kaunti ya Mombasa, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amemtaka Rais Ruto na viongozi wandani wake kuiheshimu idara ya mahakama, kwani kinyume chake huenda kikaleta matatizo.
Ruto wants to return us to that era of terror. We appeal to the judiciary to stand firm in defense of the professionalism, independence, rule of law, and constitutionalism.
Utekelezaji wa miradi ya afya kwa wote na ile ya nyumba za bei nafuu ni mojawapo ya mipango ya serikali iliyosimamishwa na mahakama ili kutathminiwa upya baada ya kesi kuwasilishwa mahakamani dhidi yake kwa kukosa uwazi. Odinga amedokeza kwa kutaja mifano kwa mahakama pia inakabiliwa na changamoto za ufisadi na kuwa serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikiongoza katika kuteka nyara uhuru wa mahakama na kuwahamisha majaji wanaokataa kushawishika.
But Ruto cannot convince us that the judiciary is more corrupt than the executive branch of the government, which he leads. The worst case of executive corruption of impunity right now is the acquittal of Mr. Henry Rotich over the Arror and Kimwarer dams, where whopping 63 billion Kenya shillings was lost. The executive went all out to ensure witnesses were never summoned or those summoned were never questioned. The entire plot was to save Mr. Rotich and close the case. Ruto is not outraged by that.
Paul Munio, runinga ya TV47, Mombasa.
Na wataalamu wa kiuchumi nchini wametoa utabiri wa hali ngumu zaidi kwa Wakenya katika mwaka huu mpya. Wanasema kuwa mzigo mkubwa wa ushuru huenda ukapelekea biashara nyingi